Safari yake ya soka. Tabia hii ilikita mizizi hadi akawekewa kipengee cha kumzuia kuuma wenzake alipojiunga na kikosi cha Barcelona. Jamaa huyu hajiwezi kija kwenye hasira. Mwaka 2010 mara ya kwanza kumuuma mwenzake ni wakati Suarez alipokuwa akichezea Ajax. Kisa mashuhuri, alimuuma kiungo wa timu ya PSV. Ukidhani ilikuwa bahati mbaya, la, ulikuwa ndio mwanzo tu. Mwaka 2013 alimuuma Branislav Ivanovic wa Chelsea alipokuwa anacheza dhidi ya Liverpool. Suarez aliomba radhi, ila uongozi wa ligi ya EPL ukatoa taarifa hii. Hii ni tabia ya kukera na ya kuaibisha, inatoa mfano mbaya sana, hatutakubali. Ni kituko na mazingaombwe. Lakini kwake Suarez alitia masikio pamba. Isitoshe, kwenye jukwaa kubwa zaidi la kombe la dunia, Suarez aliwaaibisha Uruguay. Suarez katika mechi wakati Uruguay ilipokuwa inacheza na Italia, alitamani sana kuinyonya damu ya Wataliano. Bas alimng'ata vibaya difenda wa Italia Chiellini hadi akatoka na ngozi. Kilichofuata, Suarez amepigwa marufuku kwenye soka kwa miezi 4 pamoja na adhabu nyingine. Hatua ya kwanza ya kutatua tatizo ni kulikubali tatizo. Suarez kufikia hapo alisalimu amri kuwa kweli ana tatizo sugu na kwake imeshindikana. Mwaka 2014 alitafuta mwanasaikolojia ili atibiwe tatizo hilo. Alitoa hii taarifa: kila mmoja ana njia ya kujitetea. Kwangu mimi, presha na jazba nilizitoa kwa kuuma wenzangu. Naelewa kuuma ni mbaya sana, nisameheni tafadhali, sifanyi tena, naomba radhi. Mgala muue, ila haki yake mpe. Suarez hatimaye alielewa kuwa alikuwa na tabia mbaya iliyomwaibisha yeye, timu yake, nchi yake na hata mke wake, ila alisaidika na akaacha kabisa. Hadi wa leo Suarez anaendelea kucheza soka katika klabu ya Gremio huko Brazil, na imepita miaka zaidi ya 7 hajawahi kumng'ata tena mchezaji mwingine. Dana Dana na Ahmed Bahajj. Hakika asohili ana lile. Haya, hapo ndipo tunapokamilisha awamu ya kwanza ya taarifa za